TFF wanatuambia kwamba FIFA ndo inafungia, FIFA ndo inafungulia. Na hapa naona mmemzungumzia Okrah.
Yes.
Juzi juzi kwa kuna jambo lake na Yanga.
Unajua Manka, bado kuna usela kidogo kwenye usajili kwenye vilabu vyetu.
Usela.
Kuna usela kwenye usajili wa wachezaji wetu na mikataba ya wachezaji pamoja na makocha hasa wa kigeni. Ukijaribu kufuatilia, mimi natoka Tabora. Tabora United msimu uliopita, I stand to be corrected, ni kama mara tatu, mara nne, mara tano hivi wamekuwa suspended.
Tena mwanzo tu wakati ligi inaanza.
Unanielewa sasa?
Yeah.
Na muendelezo. Young Africans wamekuwa wenyeji. Same to Simba. Vilabu vya Tanzania, ndio maana nikasema kuna vitu sivisikii Azam FC. Navisikia sana Simba, Yanga pamoja na timu hizi nyingine. Bado kuna vi-element vya usela, na ndiyo maana 95% ya kesi za wachezaji na makocha dhidi ya vilabu vya Tanzania, makocha na wachezaji wameshinda.
Yeah.
Karibu asilimia 95. Ndio maana nasema tutoke kwenye usela. Hii mikataba ambayo tunaingia na hawa wachezaji na hawa makocha tuisome sawa sawa, ionyeshe namna ambavyo tunaingia nao makubaliano nao na namna ambavyo tunaachana. Usela huu kipimo tu ni kimoja. Kesi nyingi zinazoenda FIFA, yani klabu yetu ikipelekwa FIFA na mchezaji au kocha, 95% hazitoboi.
Haitoboi.
Kwa hiyo tupunguze usela,
Nini kinawafanya wawe wasela?
mazoea tu.
Unaona?
Alafu kwa sababu si hakuna adhabu kubwa kwamba bwana huyu ametupeleka huko tutalipa, tunafunguliwa dirisha.
Yeah, yani unalipa leo biashara. Yes.
Na mara
Hiyo nafikiri ndo sababu inachangia.
Ndio usela huo.
sababu kubwa inayochangia wachezaji wengi ambao wameletwa hawaperform, klabu zinaona uvivu kuwalipa pesa zao zilizobaki.
Wanaona bora ingie kwenye mzunguko mwingine.
Exactly, umezungumza Kichaga sana. Yaani Adela amezungumza Kichaga sana. Mchezaji anakuja.
Uko Isai.
Ukimwona wachezaji wanakuja, mchezaji akiperform, unajua wachezaji wengi ambacho hata Ulaya kipo wanalipwa kwa installments. Kwamba bwana wewe ni dola 80,000 umetaka, tutakugea 30, tutakugea 30, tutakugea 20. Mwezi huu baada ya tupe miezi 4 tupe. Na ndi kitu ambacho kiko very acceptable.
Yeah.
Kwa sababu haiwezekani wa wachezaji wote, kwa mfano Simba sasa hivi inaondoa karibu kikosi chote, alafu utakaowaleta wote walipe cash. Hapana, haya mambo yanakubalika. Sasa mchezaji ambaye ana perform hautakuja kusikia malalamiko. Wachezaji ambao hawaperform, wachezaji ambao mikataba yao amepewa thank you, alafu ulifika ule muda ambao wanadai pesa yake, wanamzungusha, ndio anakwenda kule.
Hawana uhakika.
Utakuta mchezaji kama Diarra au mchezaji kama Che Malone, naye analipwa kwa installment, lakini ana perform. Inapofika muda wa yeye kupewa, anapewa kwa sababu yeye anataka, kwa sababu ana next match mimi siingii, lazima mtafutane.
Anapewa. Lazima utoe.
Usajili wa Okrah mimi umenishangaza. Turudi kwa huyu mchezaji. Huyu mchezaji amesajiliwa kocha akiwa Gamondi, right?
Ndio.
Na nilichokuja kusikia kuhusu Okrah, Gamondi alikuwa hamtaki Okrah, sio wakati kabla, wakati amekwisha kuja. Je, kocha kutoa vigezo vya mchezaji labda anamtaka, labda anataka winga mwenye kasi hivi hivi hivi. Kwa sababu ninachosikia Yanga kama Yanga viongozi hawana tatizo na Okrah kwa maana ya performance na nini na nini na nini. Tatizo ni kocha Gamondi. Amesema mimi simtaki winga wa namna hii, simtaki yeye kwa sababu zangu hivi hivi na hivi na hivi. Ndicho kinachomuondoa Okrah Yanga. Je, hakukuwa na communication kati ya kocha na walioenda kumleta Okrah?
Okrah.
That's a question. Sababu Yanga wanaenda kuingia kwenye hasara ujue.
Unajua Edo, asilimia kubwa.
Huyu mchezaji amekuja Januari, eh?
Yes, asilimia kubwa ya makocha wa Kiafrika barani Afrika Hawasajili wachezaji. Wachezaji wengi kwenye timu za Afrika ni mapendekezo ya viongozi. Kwa hiyo ukifika wewe unataka kocha anaweza akasajili wachezaji wawili watatu akapropose. Kwa mfano size Simba si ajabu imemaliza msimu ikiwa na kocha Juma Mgunda, lakini possibility ni kubwa kwamba Simba inaweza kwenda kuanza msimu ikiwa na kocha mpya. Of course kocha aliyopita ameandika ripoti yake. Sasa watu wanapewa thank you. Anakuja huyo kocha, possibly Simba wakaleta kocha mwingine. Yeye anakuja kusajili hiyo timu?
Hapana.
Atakuja atapropose labda nafasi na sifa, lakini kimsingi vilabu vya Afrika kwa sehemu kubwa sana wanaosajili ni viongozi. Kwani pale Yanga si kila siku engineer anatajwa hapa kwamba ni genius?
Engineer ya.
Ya, lakini
Sasa okay, nani amesajili wachezaji hao? Kocha gani amesajili wachezaji pale Yanga?
Hamna.
kuna transition ambayo inafanyika. Kwa mfano Yanga ina kocha, ni kweli, labda Nabi ametoka mwishoni mwa msimu, engineer akaleta wachezaji, amekutana na Gamondi, Gamondi wameenda nao vizuri. The question kuhusu Okra ni labda kocha alitaka position hii, position nataka winga, maana labda Jesus aliondoka, nataka winga. Kwa hiyo ameletwa Okra. Ndio swali langu mimi, kabla Okra hajaletwa kulikuwa kuna communication yote ya Gamondi na nani bwana winga mwenyewe huyu hapa ambaye alikuwa mchezaji bora msimu uliopita wa mwezi Novemba kule Ghana, huyu hapa.
Huyo hapa.
Consultation mwalimu akiwepo inafanyika. Mwalimu si yupo, kwa mfano saizi Gamondi yupo. Yanga watasajili, lakini lazima watamconsult. Issue yangu ni kwamba hana power.
Power hiyo hana.
Yeah.
Hana power ya kuamua. Kocha wa Kiafrika hana power ya kuamua mchezaji.
Tena sio kocha, hiyo sio kocha wa Kiafrika, sasa hivi hadi Ulaya.